Chukua fomu. Ninachoweza kuambia wanampiruka kwamba wasifanye makosa, kama vile leo ambavyo wameonyesha moyo wa upendo kwangu, wamenisindikiza kwa bashasha nyingi, basi na Oktoba ikifika, Oktoba 29 waendelee kuonyesha uzalendo kwao. Lakini pia niwaambie hawatafanya makosa kama watamchagua Veronica, kwa sababu nina ndoto, nina maono mengi kwa ajili ya kata ya Mpiruka. Naweza nikasema mpaka sasa hivi material nilionayo kichwani inawezekana ni 3% tu ambazo zimetumika. Tafsiri yake na 97% bado zilikuwa zinatafuta wapi zikafanye kazi. Kwa hiyo ni waahidi wana CCM na wananchi wa kata ya Mpiruka, Oktoba 29 ikifika wasifanye makosa, kura walete kwa Veronica ambaye ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, lakini walete kwa mgombea wa ubunge ambaye ni wa Chama cha Mapinduzi, bila kusahau kwa jembe letu mama yetu shujaa ambayo ndio mfano wa kuigwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wampe kura za ndio. Ninaamini Mpiruka ya sasa sio itakayofikia na 30, kutakuwa na mabadiliko makubwa.
Labda kipi ambacho nakiwaza kama utakiweka wazi kuingia madarakani kwenye nafasi hii ambacho utalinacho kwa mara ya kwanza katika kata ya Mpiruka, ambao pia unahisi kwamba hii ni kero na changamoto kwa wananchi wa Mpiruka?
Kimsingi kwanza lazima ufahamu kwamba kata ya Mpiruka ina vijiji vinne, na kama ina vijiji vinne, tafsiri yake kila kijiji kina changamoto yake. Nikianza na kijiji cha Mkumba. Kijiji cha Mkumba akina mama wanapata shida hususan kwenye huduma ya afya. Tuna ujenzi wa zahanati ambao tuko kwenye hatua ya msingi. Ninachoweza kuwaambia, ninaamini wakinipa ushirikiano, wakanipa kura za ndio, mpaka kufikia na 30 hiyo zahanati itakuwa imekamilika. Lakini sanjari na hilo, ndugu mtangazaji au ndugu mwandishi wa habari, maendeleo yoyote, eneo lolote lenye maendeleo lazima kuwe na eneo maalum la kibiashara. Mkumba kila mtu biashara anafanyia nyumbani kwake. Yaani mama nitilie nyumbani kwake, genge yuko nyumbani kwake. Sasa kwa namna hiyo tafsiri yake mji hauwezi kukua. Ninafikiria pindi tu atakaponichagua lazima niwaite wananchi, tutafute eneo maalum ambalo wajasiriamali na wafanyabiashara wote watajikusanya hapo. Leo unaweza ukatafuta chakula unapata wapi? Ukahangaika usipate chakula kwenye kijiji cha Mkumba. Nitoke hapo tuende kijiji cha Libea. Kijiji cha Libea ni kijiji cha muda mrefu, ingawa ni kijiji kidogo, lakini hakikui kwa sababu ya namna ya uongozi pia ambao upo kwa maana ya wasimamizi wa shughuli za maendeleo. Ninachoweza kuwaahidi, Libea wana changamoto ya shule. Tuna ujenzi wa darasa pale ambao una zaidi ya miaka 10. Mimi kwa kipindi changu ninaamini kupitia kero ya shule pale Libea tutaanzisha ujenzi wa shule bebeshi. Sanjari na hilo, Libea barabara zake ni mbovu, hazipitiki. Hiyo pia ni kero, ninaamini pia tutakwenda kuitatua kwa kipindi cha miaka 5.
Sawa.
Nikija Mpiruka A, sijamaliza ndugu mtangazaji, umeniuliza kwa kata mzima. Ukiniacha kwenye vijiji viwili tafsiri yake wengine inawatenga. Ukija Mpiruka A hawana shule ya msingi. Amini shule ipo lakini madarasa bado hayajakamilika. Ninaamini kwa kipindi cha miaka 5 tunakwenda kukamilisha. Ukija Mpiruka B kuna huduma ya maji imefika pale lakini bado imekuwa ni changamoto. Bomba zilizopitishwa wananchi bado hawapati fursa ya kuvutia. Endapo watanipa hiyo dhamana, nitaenda kupambania hilo kwa sababu tunajua sote maji ni uhai na hakuna mbadala ya maji. Asante sana.
Moja kati ya wanawake ambao wanasapoti elimu ni Mheshimiwa Madam Veronica Makotha, na wamefanya hivyo mara kadhaa.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa mwaka huu bado hatujaona kwa wanafunzi ambao walifanya vizuri shule ya sekondari Mpiruka.
Ndiyo.
Ukitoa kile ambacho nakitoa, wategemee pia kuona hicho kitu au tunaacha kidogo mwaka huu ipite?
Kimsingi wategemee. Ndugu mtangazaji, kumbuka baraza la madiwani limevunjwa mwezi wa 6. Tafsiri yake kwa sasa nilikuwa sio diwani. Endapo ningeweza kukamilisha kile ambacho wanafunzi niliwaahidi ingehesabika kama ni rushwa. Lakini pindi nitakapoapishwa ahadi yangu iko pale pale. Lakini umenikumbusha kitu cha msingi. Unajua wanasema msingi wa mtoto ni elimu. Na elimu ili iwe bora ni vizuri watoto wakakaa pamoja kuliko ile anarudi nyumbani anatumwa katakuni aende mashineni wapi. Ndoto zangu kwa kipindi cha miaka 5 lazima tuanzishe ujenzi wa mabweni ili watoto hao wakae pamoja wapate muda mzuri wa kujisomea.
Kipi ambacho naambia wapiga kura wako na wananchi wa kata ya Mpiruka?
Wasifanye makosa. Nachoweza kuambia wasifanye makosa, chaguo sahihi ni mimi Veronica Damaso Makotha. Ikifika Oktoba 29 wanatiki.
Vipindi vilivyopita ambavyo alikuwa diwani wa viti maalumu, ameweza kufanya mengi na ameweza kuonyesha uwezo mkubwa sana wa kuongoza wananchi. Kwa hiyo nikaamini kwa nafasi ya kata nayo anaweza kuiongoza vizuri. Kwa hiyo mimi ni kati ya watu ambao tuliweza kumtia moyo na kumshauri aweze kugombea nafasi hiyo ya kata, sababu kwenye siasa Siasa nasema ni mchakato, lakini sio mchakato tu, kuna hatua ambazo mtu unatakiwa kuzipitia, hatimaye unaweza ukafika ngazi ya juu kabisa. Kwa hiyo ametoka kwenye viti maalum, sasa hivi ameingia na anapata kutegemea kupata nafasi hiyo ya diwani wa kata. Kwa hiyo tunamwombea Mungu, nadhani nyinyi mnaweza mkawa mashahidi leo katika kwenda kuchukua fomu, ameweza kusindikizwa na like ya watu na watu wengi wameonyesha mapenzi yao, na wengine tumeona barabarani tumekuwa tunapita wanapunga mikono, wanashangilia. Hii yote ni kuonyesha kwamba wanamkubali, na matumaini sasa ya Oktoba 29 ni makubwa kwamba lazima ataibuka kidedea, yeye pamoja na mgombea urais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa nafasi ya ubunge siwezi kuzungumzia kwa sababu bado nadhani majina hayajatoka, siwezi kujua wilaya yetu nani atapeperusha bendera kwenye nafasi ya ubunge. Lakini basi huyu kwa nafasi yake ameweza kupata ridhaa ya chama kuweza kukipeperusha Chama cha Mapinduzi, na nategemea kabisa hiyo Oktoba 29 atapata kura za kutosha. Na mimi kama kaka nimemwahidi, na nimesikia hapa nimeweza kuzungumza kwamba nitaendelea kumsupport katika kuhakikisha kwamba kata ya Mpiruka inapata maendeleo, sababu pamoja na kwamba serikali inafanya jitihada kubwa za kuleta maendeleo kwenye vijiji, kata, tarafa, wilaya na kuendelea, lakini bado nguvu za wananchi zinatakiwa. Wananchi kama sisi ambao kama tuna uwezo wa kusapoti hata kama ni mfuko mmoja wa saruji, basi tutasapoti kuona kwamba hii kata inasonga mbele.
Najua bado kuna mchakato mrefu sana kuelekea uchaguzi. Sasa kipi ambacho ungependa kumshauri Bi Veronica kuelekea katika mwezi wa 10 Oktoba kwa ajili ya kuchagua diwani katika kata? Ungependa kumshauri nini kwa wakati huu?
Kimsingi ninachomshauri ni kuendelea kuwa karibu na wananchi au karibu na wapiga kura, sababu wenye kufanya maamuzi ni wananchi, ni wapiga kura. Kwa hiyo ninachoweza kumshauri ni kuendelea kuwa karibu na wapiga kura. Nikiongea karibu na wapiga kura, nadhani nafahamu kuna mambo mengi ya kijamii ambayo anatakiwa kushiriki ili kuonyesha ushiriki wake au upendo wake kwa wapiga kura wake. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba mimi kama kaka yake nitaendelea kumsupport na mimi kuwa karibu na wananchi wa kata ya Mpiruka kuona kwamba Oktoba 29 hawafanyi kosa zaidi ya kumteua Mheshimiwa Veronica kuwa diwani wao wa kata ya Mpiruka.